Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Dakika 90 zimekamilika katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo kati ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji ambao Simba walibahatika kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Hii imekuwa mara ya tatu Simba kuwafunga Dodoma Jiji katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mara ya kwanza wamewafunga akiwa Dodoma kule katika uwanja wao, mara ya pili wamewafunga Benjamin Mkapa katika ligi kuu. Leo hii kombe la Azam Sports Federation robo finali, Simba yamfunga Dodoma Jiji goli 3-0. Twende tukasikize maoni ya mashabiki wa timu ya Simba Sport Club.
Leo tulikuwa tunafanya kama mazoezi, ni maandalizi kwa ajili ya kupambana na hawa ndugu zetu wa Azam. Ikumbuke ya kwamba mara baada ya mechi hii tutacheza uwanja ambao si mzuri kama huu wa Taifa. Tunaenda uwanja Majimaji Songea. Sijui picha kule iko vipi, lakini na wasiwasi sana picha ya Songea sidhani kama imeweka sawa. Vyovyote vile Simba wako kazini, hawa ni wanajeshi. Kwa hivyo sehemu yote mimi najua kazi itafanyika bila wasiwasi wote kabisa.
Sasa mmefuzu nusu fainali na mnaenda kukutana na Azam FC. Mnazungumzaje mechi hiyo itakavyokuwa?
Azam sisi hatuna wasiwasi nao. Simba ni wakongwe, Azam ni vijana wetu, haina shida. Tunajua kitovu cha Azam tumekifikia wapi. Kwa hivyo mimi naamini kabisa Simba watatoka na matokeo, hamna shida.
Azam wamekuwa na upinzani mkubwa wanapokutana na Simba pia.
Ni kweli mara nyingi wanakaa vikao wakijadili tufanye nini ili tuweze kummaliza Simba, lakini mara zote huwa wanafeli na Simba wanaibuka wakiwa kidedea.
Labda kiwango cha nahodha John Bocco katika mechi hii ya leo ya FA na mechi iliyopita ya ubingwa wa Afrika, unaweza ukazungumziaje kiwango chake?
Mechi ya leo hawajatumia nguvu nyingi. Mechi iliyopita walitumia nguvu nyingi sababu walicheza na wataalamu wenzao, lakini mechi ya leo walikuwa wamerelax kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya Azam.
Ukitazama Simba yako na Azam hamna mnaweza mkala goli ngapi au mkawaua goli ngapi?
Simba anaweza akapiga si chini ya 3. Simba wako vizuri. Simba wanabadilisha mfumo kutokana na timu ambayo wanacheza nayo. Simba iko vizuri. Iko vizuri sana.
Kipi ambacho kinakupa jeuri ya kuzungumza maneno yote hayo?
Simba ina wachezaji bora. Ukiangalia idara zote Simba ina wachezaji bora. Huwezi kufanisha na klabu yoyote hapa Tanzania.
Unaambia nini wana Simba wenzako?
Simba ajiandae kusafisha meno tu, kicheko muda wote. Simba wako vizuri.
Mlionekana mmeshinda goli 3, lakini goli la Meddie Kagere liliamsha hisia kubwa kwa mashabiki wa Simba kushangilia kwa kiasi kikubwa. Mnahisi ni nini kilichangia mpaka kushangilia kwa kiasi kikubwa katika goli la Kagere?
Ni kujituma kwa wachezaji wenyewe, wamejituma, wamejaribu kujituma na kuongeza mashambulizi zaidi, na kocha alivyoona kwamba anahitaji kitu zaidi, kamtoa Bocco kamuingiza Kagere, na matokeo umeona 3-0.
Mchezo wenu dhidi ya Dodoma Jiji, wapinzani wengi walitegemea utakuwa ni mchezo wenye bato kubwa sana na kuleta ladha ya nusu fainali, lakini Dodoma Jiji hawakufanya kile ambacho wengi walitarajia. Mnahisi nini mlichowazidi?
Dodoma Jiji kwanza wanacheza kama Simba, unakumbuke hilo. Dodoma Jiji mipira yao yote ya chini, sio ile mipira ya butubutu. Dodoma Jiji wanaojua Simba vizuri na Simba wenyewe wanaijua Dodoma Jiji. Kwa hiyo walichokifanya Dodoma Jiji ni kwanza wamepunguza idadi ya magoli kwa mengi na kuwaheshimu Simba. Kwa sababu hata tumewafunga lakini unaona kabisa wanachelewesha mipira, mipira haiendi mbele, Alafu nyingi, viatu vingi. Kwa hiyo wanajua Simba mpira wao sio halafu, mpira wao sio wa viatu. Kwa hiyo wameheshimu Simba na hata hivyo walikuwa nakufa goli nyingi. 6-5 zilikuwa zinakufa, ila wamejaribu kuheshimu Simba kwa kucheza mpira wa kutulia, japo walikuwa wanacheza alafu nyingi.
Sawa. Mmemaliza leo robo finali, tunaelekea Luhanga ambapo mnaenda kucheza dhidi ya Namungo, mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Mmejipangaje na matarajio ya ushindi ili kuendelea kupambania nafasi ya kutetea kombe lenu?
Kwa ligi sasa hivi tunaweza tukasema inaelekea ukingoni. Simba na michezo kama sikosei 9 au 10. 9 iliyobakia. Tunaenda kucheza na Namungo, timu ya mechi ya away hiyo, tukitarajia matokeo. Na sasa hivi kila mechi yoyote tusidharau mechi, tunafanya kama fainali. Ni fainali kwa sababu gani? Usidharau kwa sababu una viporo vya mechi 4 au 5 ukajua kwamba una possibility ya kupata ubingwa. Game ni ngumu, na angalia unapoenda kucheza na mechi yoyote, iwe ni Mwadui anashuka daraja, iwe ni Namungo, iwe ni Kagera, jaribu kumheshimu mpinzani wako. Tusidharau timu ya aina yoyote ile kwenye ligi sasa hivi. Na tunahakikisha kwamba tukishapata pointi 3 kwa Namungo, tunaendelea na batu nyingine inayoendelea. Tuhakikishe kwamba ubingwa tunautetea FA na ligi kuu.
Mmeshaingia hatua ya nusu fainali, mnaungana na wananchi Young Africans, Azam Biashara na nyinyi Simba. Mna nini la kutuambia sisi mashabiki na wapenzi wa soka?
Naitwa Justin Joel Mwakitalima toka Tawi Bora Wekundu wa Terminal. Tulikuwa tunasema wacha inyeshe Tuone panapovuja. Wametukimbia kimbia we. Sasa sisi tunakwenda nusu fainali Songea, tunakwenda kucheza na Azam. Ila najua tu watapupuruka, yawezekana wakampa Gwambina. Nani wale sijui mnaoita nani? Biashara. Sisi tunaomba tu wawafunge biashara. Afu tutakwenda kukutana Kigoma. Yaani huko kama watu hawajaenda Kongo, mimi nipo. Watapotea njia, watapotea kurudi. Wataenda Kongo. Yaani kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Leo sisi watu wa miliona pira biliani. Sasa hivi Simba wana mifumo. Ukitaka pira gwaride, kawaulize Kaizer Chiefs. Ukitaka pira biliani, waulize Dodoma Jiji. Leo wamekimbia, wamezunguka zunguka humu ndani. Oh, hatuingii vimbani, tumewekewa dawa. Jamani wewe, kama hizi dawa we kunguni, uwekewe dawa we kunguni. Kunguni ndio wanawekewa dawa. Leo wamekutana na pira, wamepigiwa pira mzuri, wakalime zao zabibu. Dar es Salaam tulimi zabibu. Sawa? Ila ni waombe Namungo wasiwete visingizio nyumbani kwao kwa Majaliwa. Sisi tunataka kurudi kwenye klabu bingwa tena. Namungo hatujacheza naye mechi hata moja. Hichi kipolo cha tajiri huwa kichachi. Tunaenda kula kipolo hichi, tunarudi tunakwenda Mwanza. Kule Mwanza naona vitimutimu vimehamishia mechi zao Mwanza. Wamedanganywa eti mkienda Mwanza mtaenda kupata matokeo. Sisi tutakwenda kutangazia ubingwa Mwanza. Tukitoka kule kuna mtu atakuja kupanga mstari hapa tarehe 3 mwezi wa 7 atatupigia makofi. Sawa. Sasa kama nataka kanuni trip hii, si tutasimama na kanuni za kumshusha ligi. Kama anataka kanuni arudi shule. Mimi ninachowaomba tu wa Tanzania, hii ndio Simba, tunabeba tena kombe back to back mara ya 4 mfululizo. Sawa. Sisi sasa hivi ni mwendo wa hivi. Kuvimba. Yani mwendo wa kuvimba. Yani mwendo wa kuvimba.
Mmeshinda magoli matatu, lakini goli la Meddie Kagere mlionekana mkishangilia kwa kumtaja jina lake.
Yeah. Yule
kwa maana ya kuwasuta kocha Didier Gomes kwa kutomcheza katika mechi.
Hapana. Hawezi kumsuta kocha. Ila watu wana midomo kama vuvuzela. Meddie
Alikuwa sabu, ameangalia makosa, amekuja amesawazisha makosa. Ndio mchezaji anayetakiwa kutokea sabu. Kwa hiyo sabu yake ilikuwa ya faida na amefanya kazi kubwa. Lakini sisi tunamshangilia Meddie Kagere kwa sababu ndio top score wa Simba pale, anaongoza kwa magoli na pia yupo katika ligi ambaye anamkimbiza yule Dube. Kwa hiyo sisi tunafurahi Meddie Kagere anaposhinda, anazidi kuongeza uwezo na kocha pia anazidi kumwamini. Lakini kusema kwamba tumemsuta kocha, hapana. Kocha ana mipango yake na kocha yule pale umemuita Chuck Norris kweli yule komando.
Yule komando.
Na sisi tunamwamini. Hakuna mtu aliyosema mshabiki wa Simba kwamba tunamsuta kocha wetu, hapana. Hilo nakataa.
Nusu finali unaenda kucheza na Azam. Mwananchi Young Africans atacheza dhidi ya Biashara. Kuna asilimia kubwa ya nyinyi kukutana tena. Je, kuna mtu anaweza kumkimbia mwenzie?
Wao wanatukimbia kimbia ujue hadi leo mpaka kwenda kufuata kucheza pira makande lile jana lina makande yenyewe mabichi. Lakini hivyo wamelazimisha, wameala. Umeona bwana, wametukimbia. Nile nawaambia Azam, poleni. Na wapole sana, hawamo katika mashindano hayo. Azam hawamo. Sisi tunawatafuta wale. Wale tunawapata kwenye ligi, alafu tunawapata FA, tunawaaibisha, wanakaa nyumbani. Na ukimuona mtoto anapenda sana Yanga au kijana akiwa mzee lazima atafuga majini. Kwa sababu watu wafugaji majini wana roho mbaya sana. Wana roho mbaya sana. Ndio watu wa Yanga walivyo, wana roho mbaya. Wana roho mbaya sana.
Na mimi naambiaje? Watu wa Yanga msijisifie kwamba jana mmeshinda, nyinyi mmekutana na maiti. Sasa wewe utoke hapo ndio ukapige bomu monchwali, utakuwa umefanya kitu gani? Wale si marehemu wale. Tunaambia vipi tunakuja huko? Hatuachi kitu chochote, magoli yako humu.
Humu magoli yote
ya ligi kuu, ya klabu bingwa, ya FA tumeanza leo. Tunakuja huko Yanga hampati chochote kwenye hii nchi.
Hodi
Ligi kuu Tanzania bara mnaenda kucheza na Namungo, inasemekana ni timu ya waziri mkuu. Nyinyi kama Simba mmejipangaje kwenda kuchukua alama tatu katika uwanja wa Majaliwa Stadium?
Kwa sasa mpaka sasa hivi kocha wetu ametuambia aache kombe lolote. Kocha Gomez Chuck Norris amesema hataki kuacha kombe lolote. Hao Namungo tutawaheshimu sana na sisi tutachukua pointi 3 kwa Namungo, kwa sababu Namungo ni watoto wadogo sana kwenye hii nchi. Sawa, au kwenye hii ligi ni watoto wadogo sana. Sisi hatuachi kombe lolote. Tunaambia hivyo.
Neno moja kwa mashabiki na wadau wa chama.
Hodi hodi
nagonga hodi, namtaka mama yangu Hodi hodi nagonga hodi.
aje kumwaga mchele. Namtaka Mshindo Msolla aje kumwaga mchele.
Hodi hodi nagonga hodi.
Namtaka.
Mama Yanga aje kumwaga mchele.
Odi odi nagonga odi,
Namtaka mama injinia aje kumwaga mchele.
Odi odi nagonga odi.
Namtaka mama Senzo aje kumwaga mchele.
Odi odi nagonga odi.
Tunagonga hodi, tunakuja.
Bana tunaambiaje?
Tunakuja kuchukua vikombe vyetu.
Bana tunaambiaje? Hata draft tuna vyumba. Lakini havina dalali wala vipangishwi. Tumemaliza.
Watani zako.
Watani zangu kuhusu Juni 3, Julai 3 hawatokuja. Mimi uhakika nao wale hawaji. Hawaji. Kwa timu hii wanaweza hivyo, kwa akili yako hata kama ungekuwa kiongozi wangu unaweza kuleta timu kwa staili hii. Watu naona kabisa wana hasira wale.
Lakini wanasema wana mkoko.
Makoko? Basi kuelewi dada yangu.
Niambie tu, wanasema wana mkoko wana.
Hivyo kwa mfano kwa timu yangu ya Simba ule mkoko hapa anacheza nafasi ya nani? Anacheza nafasi ya nani?
Hata benchi ya
Hawana uwezo wa aina yoyote. Viongozi wao wenyewe hawana uwezo kuhusu Simba. Yaani hatuwezi kwa idara yoyote. Sisi tuko sawa sawa dada yangu, tuko sawa sawa.
Mwisho kabisa, unapenda kuambia nini wadau wa Simba na mashabiki wa soka kwa ujumla, hata wale wa Dasmeg African pengine unatamani wahamie upande wa pili?
Mimi sana sana nimepata tu baadhi kama washabiki watatu wa Yanga Afrika wakina Isa Mjili pamoja na wenzake wameamua, watani zangu wameamua kuja Simba Sports. Hawataki tena pressure, wanataka kula la. Wanataka kula la. Kwa sababu ukitaka pressure lazima uwe gongo wazi. Na ndio maana wao asilimia kubwa sana ndio wanaongoza sasa hivi kuendelea kuvaa barakoa kama nilivyokuwa nakwambieni. Wanaona aibu, sasa tutaongea nini kwa staili sasa hivi dada? Hivi jana wenyewe umeona tele goli kipa alikuja kusababisha hadi wamekuja wewe magoli anakuaga namna ile. Analifuata hadi kibendera cha kona kule eti mradi tu liende kule golini wapate goli. Wewe mpira unachezaga vile? Yule kipa sana anaeleweka. Wewe kipa kabisa hadi kibendera cha kona anaenda kutafuta mpira hadi uje goli lije kupatikana huko. Sisi hatuna staili ile pale, sisi tunakupiga mwenyewe unalizika. Kaja Msauzi kapigwa goli safi. Yule kocha alikuwa analia, watu sio wamemuona. Dakika zimeongezwa 5 ile yani ndo anatetemeka. Sidhani pale kwenye benchi alikuwa yuko sawa sawa. Labda haja ndogo pale ilimwagika yule.
Kwamba Yanga wana pressure kiasi hicho.
Sopo Yanga wale jamaa tuliocheza nao wale tukapiga mpira wa hatari wale wazungu poli wale. Wachezaji wale ni timu wenzetu ya Afrika. Maana unatajia wale ni timu wenzetu ya Afrika. Tofauti na hao wenzetu ambao wengine hawako hata kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ninachokuambia mimi kwa timu yetu ya Simba Sports ilivyokuwa sasa hivi, hakuna timu yoyote ya kutuzuia kwa Tanzania hii isipokuwa wana Simba wenzangu, ule mshikamano tuliokuwa nao tuendelee nao ule ule, tusije kuuachia hata mara moja. Tuendelee kushikamana miaka 10 kwa wenzetu jinsi inavyoonekana hiyo ya kuchukua chukua kunyanyua nyanyua makwapa, tutaendelea kunyanyua makwapa.
Bwana, hivi katika timu zilizobaki kwenye Azam Sports Federation Cup, ukilinganisha ule uzito kati ya Azam na Yanga, nani ambaye anakupa pressure kidogo?
Mi pressure kidogo pale ananipa Azam. Kwa sababu Azam kidogo pale kuna ule Dube, si Udude yule. Yule ni mchezaji mzuri, lakini kwa vile mimi na mzee wangu ule pale Onyango, mzee Sugu, kazi ule anayo. Si unaona yule anabichwa kama chuma hatari. Kwa hiyo Dube yule pale namjua kabisa, mwalimu wangu Gomez anajua jinsi style gani atumie ya kumdhibiti yule pale asitupe madhara ya aina yoyote. Lakini kwa timu yetu ilivyokuwepo ina style tutakacheza nao wale Azam, ngoma itakuwa Songea huko na Songea, si unajua Simba tuko wengi. Hawa toboi, tutapata matokeo tu mazuri, tutanyanyua kwa hapa. Tutaelekea huko kwa mzee Andengenye kama kawaida.
Leo Joshua Onyango hajacheza, amecheza Kennedy Juma. Performance yake umeionaje?
Sisi Simba wale pale kila mchezaji ambaye anayetoka anaingia yote yuko fresh. Wote ni wazuri wale pale. Kwa pengo pale hujaliona, nafikiri kila mtu ameona jinsi ya timu yetu jinsi ilivyo. Anayetoka sabu ni mzuri na anaingia vile vile ni mzuri. Ile inategemea na jinsi yule mwalimu wetu tulompata, jinsi wachezaji jinsi alivyowajenga. Nafikiri hata kwenye mechi ya jamaa zetu wa South Africa wenyewe mliona ile pengo la Tadeo, mliliona pale, hamjaliona? Ukiangalia pengo la Onyango hamjaliona. Kennedy alicheza vizuri mpaka kuna jamaa mmoja alikuwa anauliza kweli ni raia wa Tanzania, nikamwambia mbona Mtanzania tu. Kwa jinsi mpira alivyocheza, alicheza vizuri na watu wote waliona na walipata burudani, na asilimia wengi sisi Simba Sports tulipata burudani na tulisukuma lile basi mpaka kwenye makao makuu ya Simba Sports Msimbazi. Nafikiri watu wote waliona.
Mechi ijayo ya Simba nusu finali anatoka Dar es Salaam anakwenda kucheza Songea. Uwanja hautokuwa kama wa Benjamin Mkapa. Simba wanacheza huko, watakwenda kucheza. Kwa upande wako unahisi Simba inaweza kupata matokeo dhidi ya Azam?
Tutapata matokeo kwa sababu Simba tulivyo sisi Tanzania nzima Simba wapo. Tena Songea ndo kuna Simba wengi kupita maelezo. Bomba hii nyumba hii Simba ndo wamejaa sana, wamejaa kupita maelezo kakaangu. Kwa hiyo wana Simba wasio na wasiwasi wa aina yoyote, kule tutapata matokeo. Sisi kwa Tanzania hii hapa tucheze mkoa wa aina yoyote, Sisi tunapata matokeo mazuri kabisa kaka, usipate pressure aina yoyote. Kila uwanja tunategemea na uwanja jinsi ulivyo. Kama uwanja kule Songea tunajua tucheze kwa staili ya aina gani.
Kama ungepata nafasi ya kuchagua mchezaji bora wa mechi leo ungemchagua nani?
Mimi mara nyingi mimi timu nzima huwa inanifurahisha kwa sababu timu yetu sisi wote wanacheza kwa pamoja yani. Wanatumia ile nguvu ya umoja, wote wanastahili wote. Yani wote wako pamoja yani, hamna kwenda tofauti tofauti. Ndio maana tunazidi kupata matokeo yani, kutokana na wote lao linakuwa kitu kimoja.
Neno la mwisho kwa wana Simba.
Simba nyatiwi na Simba sio kuku, wakae walielewe hilo hapo.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.